Mstaafu Ibrahim Hamis Juma, jaji unayemaliza muda wako wa utumishi. Wakati unazungumza nilikuwa na kuangalia na sijawahi kukuona ukiwa na furaha na kuchangamka. Ulishazungumza nikiwepo kwenye hadhira kadhaa, lakini leo nimekuona uko mwepesi, umechangamka, unasema Mungu asante, nimelivua ili zigo. Nakupongeza sana, lakini kushukuru kwa kazi kubwa sana ambayo umeifanya ndani ya mhimili wa mahakama. Umefanya kazi kubwa sana ya kuendeleza na kuleta mageuzi ndani ya mahakama pamoja na kushikwa mkono na serikali, lakini uongozi wako ndani ya mahakama ndio umeleta mageuzi yale. Umeweza kuleta mageuzi ya kimiundombinu na bado umeacha kazi inaendelea, lakini kimifumo na kiutendaji. Siku nafungua jengo la mahakama hapa Dodoma, nilipelekwa kwenye chumba kiko basement chini huko. Kichumba hicho ni kama bao la kama senema ya mahakama. Huko unaona kila kitu kinachotokea kwenye mahakama zetu saa hiyo hiyo wakati huo. Kama jaji kaahirisha kesi, hicho kichumba kinakwambia hii kesi namba ngapi huku Mwanza imeahirishwa sasa hivi saa fulani saa fulani. Kesi hii imeshahukumiwa hii. Nikasema yes, hii ndio mahakama yetu. Na aliniambia kwamba chumba kile ni cha pili, Mheshimiwa Jaji Mkuu Mstaafu. Tumezidiwa na nchi moja ambao nao pia wamekuja kuangalia tulivyofanya. Kwa hiyo ni cha pili ulimwengu mzima kuliko hao walioendelea, sisi tunacho. Kwa hayo ndio mageuzi makubwa ambayo Jaji Mkuu mstaafu umetusaidia kuyaleta. Umeandika historia na umeacha legacy kubwa. Na kutokana na hayo umeweza kukuza imani ya Watanzania kwa mahakama yao. Najua kwamba katika miaka mitatu mfululizo kila tukifanyiwa tathmini duniani, imani ya Watanzania kwa mahakama yao imekuwa ikipanda, ikipanda, ikipanda. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Lakini kama ulivyosema hapa, umekuza ushirikiano na mihimili mingine ya dola. Jua dola inafanywa na mihimili mitatu kwa katiba yetu hapa Tanzania: mahakama, bunge na serikali. Sasa mihimili hii, ili dola iende vizuri, mihimili hii lazima ishirikiane. Sasa wale wenye tafsiri kwamba serikali kushirikiana na mahakama ni dhambi, hapana. Mahakama haitaweza kufanya kazi zake kama hakushirikiana na serikali. Kwa hiyo ulifanya vizuri katika mhimili wa mahakama, na ndio maana mambo yote haya yakawa yamekuja yametekelezwa vizuri. Lakini